Bana, katika mwaka 2018 aliibuka bilionea ambaye alikuwa anafahamika kama Dr. Shiga, ambaye alishika mitandao ya kijamii hasa akapata nafasi ya kuonekana hata mpaka katika video hii ilikuja baada ya kununua mjengo kwa kiasi cha shilingi milioni 900, fedha ambayo ilikuwa tofauti kabisa na muonekano wake. Na miaka miwili baadaye, inamaanisha mwaka 2020, ameibuka bilionea mpya ambaye anafahamika kama BILLIONEA LAIZER, moja ya mabilionea ambaye kiukweli umejipatia title sana katika mitandao ya kijamii. Nimeona baadhi ya warembo wakiandamana wakitaka penzi lake, wakimuita baby na kumwambia kwamba hebu achana na mashuka, vaa trouser ili tuweze kwenda sawa. Hayo ndio maneno ambayo yalikuwa akizungumza katika mitandao ya kijamii, na maneno hayo sizungumzi mimi, ila mimi nachokwambia, let us say it's another beautiful day, another beautiful time bana, ikiwa ni siku tulivu kabisa, siku ya Jumatatu. Behind the MIC, behind the mic, nimekuja kwa ajili ya kukupa uchambuzi, kwa ajili ya kukupa taarifa ambazo mimi na imani ulikuwa uzifahamu. Na siku ya leo exclusive kabisa, ningependa tuzungumzie kile ambacho amekifanya BILLIONEA LAIZER kule kwao baada ya kupatia utajiri. Kiukweli, licha ya kwamba kabla ya kufikia hili ambalo limefikia siku ya leo, ila kikubwa ni kwamba jamaa baada ya kupokea kiasi cha shilingi bilioni 7 na milioni 700 alifanya mambo makubwa sana katika jamii yake, lakini vile vile katika familia yake pamoja na watoto wake. Ni mtu wa kwanza kabisa ambaye nimeona wafanyakazi wake wakiappreciate katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari wakizungumza kwa namna ambavyo jamaa amewafanyia mambo makubwa, lakini vile vile kwa namna ambavyo amekuwa akiwafanyia kazi kwa upendo kipindi akiwa mgodini. Yeye hazami ndani, lakini kuna mtoto wake pamoja na wafanyakazi wengine ambao ndio wanachukua jukumu ambalo limemfanya mpaka siku ya juzi kutambulika na serikali kwamba mmoja mabilionea kutoka Tanzania, na hii ilikuja baada ya kuuza bonge moja la Tanzanite kwa gharama ambayo kiukweli mpaka leo hii imevunja rekodi na amekuwa Mtanzania wa kwanza kupata Tanzanite kubwa ukilinganishwa na watu wengine. Bana, BILLIONEA LAIZER kama ambavyo nimekwambia, fedha aliyoipata alisema kwamba ataenda kujenga shule, lakini si katika kujenga shule tu, pia alisema kwamba angalikuja kujenga mall katika jiji la Arusha, mall ambayo alisema ni dedicated kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya watoto wake, kitu ambacho katika mitandao ya kijamii watu wengi waliweza ku appreciate kutokana na darasa lake ambalo ameishia darasa la 7. Watu walihisi labda baada ya kupokea kiasi hicho cha fedha angaliingia mtini, lakini kulikuwa na issue ambazo zilikuwa zinazungumziwa kwa kasi katika mitandao ya kijamii kwamba jamaa ametapeliwa, lakini taarifa hizo si za kweli, kwani katika familia yake baadhi ya ndugu zake wa karibu walikuja kuibuka na kusema ya kwamba vitu hivyo sio vya kweli. Fedha ambayo ilitangazwa ndio fedha ambayo BILLIONEA LAIZER alipewa. Na siku ya leo kama nilivyokuambia, tungependa kuzungumzia kuhusiana na swala lake la kutia nia kwa ajili ya kugombea ubunge katika jimbo ambalo anatokea huko Mererani, ambako pia wanashughulika katika masuala ya madini. Bana, kama nilivyokuambia, ametangazwa kuwa bilionea siku ya juzi na alifanya vitu vikubwa sana kwa ajili ya familia yake. Ukitaka kujua ni vitu gani ambavyo amevifanya, kitu cha kwanza, BILLIONEA LAIZER alinunua ng'ombe kama 6 kama si 7 hivi kwa ajili ya ndugu zake pamoja na marafiki, bila kusahau majirani ambao walikuja kwa pamoja kwa ajili ya kusherehekea kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana kwa upande wao. Na kama nilivyokuambia, walipata wasaa wa kuja na kuzungumza katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari kwa appreciate kile ambacho bilionea amekifanya. Lakini si hapo tu, pia alipata wasaa wa kuwasaidia ndugu jamaa pamoja na marafiki ambao kiukweli walikuwa wanahitaji ukaribu wake, na hilo ndilo ambalo limewafanya mpaka siku ya leo kuja katika vyombo vya habari na kwa upande mwingine kuzungumza ya kwamba kuelekea mwaka 2020 wanatamani Laizer angekuwa kiongozi wao, licha ya kwamba ni msimamizi wa wafanyakazi ambao anafanya kazi katika sehemu ambayo anachimba madini yake, lakini pia kama angepata dhamana ya kuongoza wananchi wake kutokana na mambo ambayo amewafanyia, ingekuwa ni kitu kizuri sana, kwani ukiangalia aliwatengenezea shule hata kabla ya kutangazwa kwa bilionea, lakini vile vile ameshiriki katika shughuli nyingi za kijamii. Ndio maana jamii hiyo hiyo siku ya leo wameibuka na kutaka BILLIONEA LAIZER achukue fomu kwa ajili ya kugombea ubunge. Bana, taarifa hizo sijui kwa upande wake atazichukuliaje, lakini mimi ninavyoona Chama cha Mapinduzi CCM kwa sasa kinatamani sana kupata watu ambao wanafanya kazi, lakini vile vile watu ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi wao, na ndio maana wakaamua wafanye swala hili na BILLIONEA LAIZER kama akitamani, kama akitaka kugombea ubunge, mimi nahisi kwenye chama chake atapata nafasi, na hivyo ndivyo ambavyo wananchi wake wanaamini. Lakini kumbuka kwamba kupitishwa kwao ni katika kura za maoni, na katika title ambayo jamaa ameipata, mimi sidhani kama atakosa nafasi ya kugombea ubunge na kuingia katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani kwa sasa kigezo kikubwa hawaangalii elimu, bali wanaangalia mtu ambaye atakuwa tayari kwa ajili ya kutumikia jamii yake. Na BILLIONEA LAIZER ashaonyesha tayari njia ya namna ambavyo atatumikia jamii yake ambayo inaizunguka, kwani katika utajiri tu ambao ametangazwa siku ya juzi ameweza kufanya mambo makubwa kwa jamii yake. Lakini kabla ya kutangazwa kwa bilionea, pia alishajenga shule pamoja na sehemu maalum kabisa kwa ajili ya watoto wake. Lakini achilia mbali na hilo, pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Laizer awasaidie katika ujenzi wa hospitali katika eneo ambalo anaishi, kwani kumekuwa na huduma haba, na hilo bilionea alisema kwamba ataliingilia kati na ataangalia namna ambavyo ataweza kuwasaidia wananchi wake. Hata hilo pia Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda asubuhi ya leo wakati anazungumza na vyombo vya habari aliweka wazi na kuzungumza kwamba unapoona mtu anapendwa na kupewa nafasi usikasirike, kwani hata yeye katika mkoa wa Dar es Salaam amepewa takriban majimbo 11. Wananchi wanamsia kwamba mzee njoo gombee huku, ukipata nafasi tuna imani utatuletea maendeleo. Na ndio maana aliwaambia chama pinzani ya kwamba wasikasirike kuona anapewa nafasi ya ukubwa, ya kuwa mkubwa katika serikali na katika jamii yake ambayo inamzunguka, na zaidi wanatakiwa wafanye kazi kwa ajili ya jamii zao, kama vile ambavyo Laizer siku ya leo amesogezwa ili aweze kugombea ubunge katika jimbo lake. Mimi nachokuomba, don't forget to subscribe behind the MSC, behind the mic the one and only the super special ambaye nimechukua time kwa ajili ya kukusogezea hili linalozungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini vile vile mawazo ya wananchi bana, anamtaka Laizer aingie bungeni kwa mwaka 2020 ama.